Kutoka hapa Burundi kwenda katika jiji la Dar es Salaam, jiji la gharama huko Tanzania. Safari yenye taaluma ndani yake, tumeweza kujifunza mengi ndani ya safari hiyo, kupata mwaliko kutoka kwa Sheikh Nuruddin Kishki, muhamasishaji ama muhadhiri wa kimataifa chini ya taasisi ya Al-Hikma Foundation. Na simulizi hii tutaweza kukuambia na kukujuza yale yote ambayo ulikuwa huyafahamu yanahusikana na taasisi hii kubwa ya kimataifa Al-Hikma Foundation. Mwaka 1997 kuelekea mwaka 1998 ndipo iliweza kuanza taasisi hiyo ya Al-Hikma Foundation. Tunazungumza muda huu, kiongozi wa taasisi hiyo ni Sheikh Sharif Abdul Qadir Al-Ahdal. Miaka ya sintofahamu itakuweje Al-Hikma Foundation iliweza kuanzishwa taasisi hiyo ndani ya wilaya ya Temeke, ndani ya jiji la Dar es Salaam, jiji la gharama. Watu wakilalama na watu wakisema itakuweje taasisi hii ya Al-Hikma Foundation? Viongozi wa taasisi hiyo wakaianzisha taasisi hii na madrasa ambayo ilijengeka kwa madrasa masaba na ofisi ikiwepo ndani ya madrasa hiyo, lakini pia waliweza kutakharaji wanafunzi wengi kutoka katika madrasa hiyo, waume kwa wake, katika taaluma ya tahfidhul Qur'ani, lakini na ulumu shar'iyya. Kwa idhni ya Allah na kwa taufiki yake, kwa kupitia mkono na elimu ambayo Allah aliweza kumpa akamfunulia Sheikh wetu, Sheikh wa kimataifa muhadhiri Sheikh Nuruddin Kishki, waliweza kumaliza na kuweza kupata vyeti katika uluma hizo ambazo walikwenda kuzifata na kuzisoma. Muonekano na muongozo, nuru ikaanza kuchomoza ndani ya taasisi ya Al-Hikma Foundation. Taasisi hiyo maarufu ambayo kwa sasa ina takriban miaka 27. Ina vitengo tofauti, ina nursery school, primary school, secondary school, boys secondary school, lakini pia na girls secondary school. Hawajasema makosa wala hawajakosea Waswahili. Haba na haba hujaza kibaba, ndo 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 hujaza ndo. Muonekano unaanza kuonekana ndani ya taasisi ya Al-Hikma Foundation. Kazi tofauti kutoka kwa Al-Hikma Foundation. Allah subhanahu wa ta'ala alishahidi, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Na sasa wanajenga misikiti kutoka katika wilaya na mikoa tofauti ndani ya jiji la Dar es Salaam huko Tanzania. Kulipa bima, kulipa wafanyakazi tofauti takriban 340 hadi 350, wote wanalipwa kutoka ndani ya taasisi ya Al-Hikma Foundation. Na wengi wakidhani mashindano haya makubwa ambayo tunayaona kila mwaka yakiandaliwa na Al-Hikma Foundation kwamba yalizuka hivyo kiholela holela, lakini tunawajibu tukisema hapana, mashindano haya yalianza kisirisiri. Wanafunzi wa Al-Hikma Foundation wakihifadhi kitabu chake Allah Qur'ani walikuwa wakifanya mashindano hayo, lakini katika namna ambazo zilikuwa za siri. Na mashindano hayo yalianza kuibuka na kuzuka na kujulikana vizuri duniani na hasa katika nchi ya Tanzania mwaka 2000. Na sasa tunazungumza mashindano hayo yana miaka 24 kwa wale ambao mahesabu yao yatakaa vizuri. Wanasema mnyonge mnyongeni, ila haki yake mpeni. Hakika ni taasisi ambayo ni ya kupigiwa mfano ndani ya nchi tofauti, lakini ndani ya taasisi tofauti tofauti ambazo zinapatikana katika nchi tofauti. Shamsuddin TV Burundi, kama vile wageni wao tuliweza kupokelewa vizuri, na huu ni wasaa ambao tuliweza kupata kukaa na kuongea na yule ambaye aliweza kutupokea kama vile mwenyeji wetu Sheikh Nuruddin Kishki. Mpenzi mtazamaji, na kuomba uweze kumsikiliza Sheikh wetu huyu.
Tulichoweza kufanya, tumeweza kuleta mwamko, katika jamii ya Kiislamu kupitia katika vituo hivi. Leo Waislamu wengi wenye kujitambua na Allah kidogo amewapa riziki, hawako tayari kuwapeleka watoto wao katika shule za makanisa au shule hata za serikali, kwa sababu sio za kidini. Mwamko huo tumeweza kuuleta, lakini mashindano ya Qur'ani yameweza kuleta mwamko na hamasa kubwa. Waislamu sasa wanaipenda Qur'an, wanaienzi Qur'an, na kila mzazi Hamu yake mtoto wake asome Qur'an, siku naye amuone uwanja wa Taifa akisoma Qur'an. Kwa hiyo tumeweza kuwaweka katika tension fulani Waislamu, kutumikia kwetu jamii yetu tumefanikiwa kwa asilimia zote. Tunajitahidi, i'malu fakullun muyassarun lima khuliqa lah, kila mtu ana yale ambayo Allah akamrahisishia kuyafanya.
Tuliweza kutembelea nursery school. Msikilize mmoja kati ya wanafunzi wa nursery school.
My name is Imran.
And you?
My name is Mukhtar.
You? Mukhtar.
My name is Fahid.
You?
My name is Mahad.
Na tuliweza kutembelea primary school na tukaweza kutembelea boys secondary school, na kuomba msikilize pia mwanafunzi toka Boys Secondary School.
My name is Saidi Mansour. I am in class Form 1A. I stand in front here to represent my fellow students of Form 1A. I welcome you invigilators to our school.
Na tukaweza kutembelea mwisho Girls Secondary School. Msikilize pia mwanafunzi toka Girls Secondary School.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu Zaida Samir Hanif. Mimi ni mmoja wa mwanafunzi katika shule ya Al Hikma, katika Al Hikma Foundation. Niko form 3, I'm form 3B. Sisi hapa ni shule ya wanawake ambayo ni Al Hikma Girls Secondary School. Shule hii inatupatia elimu bora ambayo pia inajenga ujasiri wetu katika maisha yetu. Tunapata elimu mbalimbali ambapo elimu zetu pia zinajenga maisha yetu ya baadaye. Kama tukifikia form 3 tunachagua kama ni combination science, business au arts, ambao mtu anajua malengo yake anayofikia. Na pia tunapewa fursa ya kuchagua elimu za Kiislamu, elimu ya dini ya Kiislamu au Arabic, ambapo mtu huchagua moja ambayo inaweza anajua itamsaidia huko mbele. Pia shule yetu inatupatia michezo mbalimbali ambayo wanafunzi wanakuwa apart from kusoma wanakuwa wanatuliza akili zao. Like kama form 3 na form 1 wameandaliwa kama Wednesday wiki hii wameandaliwa safari ya trip ya kwenda Fun City, ambapo hiyo inawafanya wanafunzi wapate fursa ya ku fresh their minds. Kwa hiyo kwa taka Al Hikma inasaidia wanafunzi, hasa wanafunzi wa kike sana ambao hawapati ile fursa, manake hapa inajenga ujasiri wao jinsi ya kuadapt na changes za huko nje. Sasa walimu wetu wanakuwa role model katika maisha yetu. Shukran kwa Al Hikma Foundation, imetupa sisi wanafunzi hope ya kuendelea na pia imetufunza jinsi ya kupambania maisha yetu, na tunapitia changamoto nyingi, lakini Al Hikma Foundation inatufundisha tusikate tamaa, na ndio maana motto yetu is never give up, never lose hope. Thank you.
Yote ni maendeleo kutoka Al Hikma Foundation ambayo ilianza chini kabisa, ilianza kidhalili, lakini kwa sasa alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ambaye aliahidi kwamba hamtupi mja wake na yuko tayari na yule ambaye atajitahidi na kupigana katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kama Shamsuddin TV Burundi tumependezwa na tuliweza kujifunza mengi ndani ya safari hii, na moja kwa moja tuliweza kujiunga na kuweza kurudi ndani ya nchi yetu ya Burundi. Na ni hayo, ni mimi mtangazaji wako Ishaq Lut, Shamsuddin TV Burundi.